Welcome back, friends. This is Form 3 Chemistry and we're going to discuss volumetric analysis. If you don't have the concept of mole concept at all, go and read mole concept first before you listen the period for volumetric analysis. Kwa hiyo kwa wale ambao umeshasoma mole concept, tunaendelea na volumetric analysis. Volumetric analysis hii kama ilivyo ni kwamba tunatumia volumes za solution kuweza kudetermine concentration au molarity solution ambayo hatujui. So by definition tunasema volumetric analysis is the quantitative analysis involving the measurement of different solution. So quantitative means there is a quantity. We are using quantity of a substance, volume fulani au molarity fulani. These solutions are made to react completely, and the completion of the reaction is indicated by certain substance called indicator. Kwa tutaenda kuona indicator huko mbele, lakini pia kama umesoma acid base and salt, tuona indicator mbalimbali kule kwenye acid base and salt tuliona different indicators ambazo zinatumika kwenye titration. Huku tutaenda kusoma pia kuhusu indicators. Indicator ni vitu gani? Indicator huwa zinakuwa ni kemikali ambazo zinatuonyesha either reaction imeisha au bado inaendelea. Kwa hiyo hizi kemikali zinakuwa zinafanya kazi kuonyesha kuwa reaction imeshafika completion au bado. Now the quantitative composition of the solution is then determined. So kwa kuangalia zile indicator exchange, tunajua now the reaction is already finished. Kwa kama reaction imeisha, tuna calculate muda ule ambapo reaction imeisha. So in short, by definition, volumetric analysis is the process of determining the amount of a substance in terms of volume and concentration of reacting solution. Najua kwa level inakuwa ngumu sana kuelewa volumetric analysis kwa baadhi ya maeneo, lakini unachotakiwa kuelewa ni kwamba tunakuwa tuna determine amount of a substance. Kwenye volumetric analysis yote tutakapokuwa tunasoma, kunakuwa kuna kiwango cha kitu fulani ambacho hatukijui. That is what volumetric analysis is. Kunakuwa kuna kitu ambacho hatukijui concentration yake. So volumetric analysis deal with determination of its concentration. Kwa tunavyo determine concentration ya kile kitu kwa kupima volume za solution mbalimbali na kuzifanyia reaction, hiyo ndio inaitwa volumetric analysis. So somehow if you don't understand about volumetric analysis, you just go and observe the experiments in the lab, kivipi wanafanya volumetric analysis experiment au kivipi wanafanya titration. Lakini most of times, wakati mwingine huwa some of teachers in form 3 wanafundisha titration kabisa, lakini ni some of schools such as government schools titration mpaka ufike form 4 ndo una titrate. So what you should know here that in volumetric analysis we always determine the amount of a substance in terms of volume and concentration, and normally this amount of substance is not known. So first and very important thing we need to know is concentration. Najua hii concept tumesoma labda kwenye mole concept, lakini tuendelee tu. Concentration ni nini? Concentration ni amount of substance per liter, amount of substance per liter, and this concentration can be expressed in gram per dm cube or in mole per dm cube. In our concern, mostly kwenye volumetric analysis tutatumia concentration iliyoko kwenye mole per dm cube. Hiyo tutaita molarity, inaita molarity, inaitwa molarity, inaitwa molarity. Concentration iliyoko kwenye mole per dm cube inaitwa molarity. Alafu sasa wakati huu kuna concentration iliyoko kwenye gram per dm cube ambayo inaitwa mass concentration. So kwenye haya maswali ya volumetric usije ukachanganyikiwa. Sometimes unakwambia concentration tu peke yake, na inategemea. Sometimes ukisema concentration peke yake ina maana mass concentration, lakini unachotakiwa kuangalia ni unit ya ile concentration.
So molar concentration ni amount of substance in moles per 1 dm cube of solution, while mass concentration is the amount of substance in grams. This is not games, it is amount of substance in grams, then amount of substance in grams per 1 dm cube of solution. So hizo ni vitu easy tu. Unaweza ukaona hapo, kwa mfano kuna practice questions tu hapa chini, unaweza ukaona hapo define concentration, ambayo concentration nimekuambia ndo hiyo mass, amount of substance in grams per dm cube per 1 dm cube. Alafu define molarity, amount of substance in moles per 1 dm cube of solution. Haya, calculate mass concentration of the following: 4 grams in 400 cm cube of solution. So 400 cm cube unatakiwa ubadilishe kwenda kwa nini? Kwa dm cube ambayo itakuwa ni 0.4. So 0.4 ukichukua 4 grams divided by 0.4 utapata 10 gram per dm cube, na ndio ile hapa jibu 10 gram per dm cube. Haya, huyu 10 tu dm cube utagawanya mwenyewe hapo utapata 5 2 4 liters utapata 0.5. Haya, toka hapo swali la pili, kwa mfano, give the meaning and SI unit of molarity. Meaning ya molarity ni ile amount of substance per 1 dm cube of solution, sio 1 dm cube of solvent, no, 1 dm cube of solution. Kwa hiyo tunapopima hatupimi maji 1 dm cube tunaongeza kwenye amount of substance, no. Total ile kati ya kile kitu pamoja na water vyote lazima vifikie hiyo hapo. Ndio maana tunaenda kusoma kitu au mmeshasoma kwenye mole concept kinaitwa dilution. Tunaenda kusoma tabia dilution, tunaenda kuona jinsi gani ambavyo tunafanya calculations za dilution. Kumbuka panasema what is the molarity of the solution containing. So hapo maana yake ni it is mole per dm cube. Hapo unachukua tu number of moles una divide by the volume ambayo umepewa. Sasa important steps in volumetric analysis. Kwanza kuna weighting, hapo kuna weighting, alafu kuna preparation solution, kuna titration na kuna calculation. Kwa hiyo hii weighting kiufupi hatutaenda kuisoma kwa sababu hiyo ni wewe unavyokuwa unapima zile salt mbalimbali kwa kutumia electric balance. Sasa mimi siwezi nikakuonyesha electric balance hapa, lakini ninachoweza kusema ni kwamba unatakiwa una concept ya kujua kutumia electric balance na beam balance, how are they used. Lakini kwenye preparation of solution tutasoma titration na tutasoma calculation. Now before going to the part of preparation of solution, we are saying that in volumetric analysis we deal with volumes of solution. Tunadeal na volume. So that's why this quantitative determination solution of the substance is called volumetric. Kwa kuitwa volumetric ni kwa sababu ya kudeal na volume za vitu mbalimbali. So the amount of substance present in a solution is given in terms of its volume and its concentration. Kwa tunaangalia volume na concentration ya kile kitu. The volume of solution is usually given in liters or dm cube, and the concentration of solution is given in mole per liter or gram per liter. Volumetric analysis is a means of finding the concentration of unknown solution. Be very careful with the words which have written them in a purple color. Changing the color means they are very important to know them. So volumetric analysis means is the means, ni njia ya kutafuta concentration of unknown solution. For example, the concentration of unknown solution of acid can be found if it is reacted with standard solution of an alkali. So tunachukua standard solution ya alkali tunareactisha na acid, tunapata concentration ya acid. Tunachukua standard solution ya acid tunareactisha na alkali, tunapata concentration ya alkali. Kwa ile solution ambayo ina unknown concentration, kuna nyingine inajulikana concentration yake, that is called standard solution.
So standard solution is the one whose concentration is well known and does not change with time. Hiyo standard solution nasema concentration yake inajulikana. So in volumetric analysis, the reaction is carried out in a careful controlled way. The volumes are measured accurately using pipette and burette. Pipette always is used to measure the base and burette always is used to measure the acid. The method is to add a solution to one reactant to a solution of another reactant until the reaction is complete. When the reaction is complete, we say the end point has been reached. Kwa tutajuaje kwa end point imefika? Tutaona change ya color ya indicator. The end point is determined by changing the color of an acid base indicator. The method is called titration. Titration. In other reactions, completion is determined by a color change of reactants. Baadhi ya reaction, lakini sio zote. Kwenye titration tunatumia indicator. So the concentration of one of the reactant solution must be known in order to be able to find the concentration of another. Kwa huyo anayekuwa anajulikana concentration yake ndio inaitwa standard solution. Kwa kuna significance hapo za volumetric analysis, significance ya volumetric analysis ambao hapo unaona is used to quantify the amount of substance present in the solution. Maana yake unatumia kwa ajili ya kujua number of moles ambazo ziko ndani ya solution. Volumetric analysis helps in the determination of accurate volumes, kujua volume na concentration za reacting substance zinazofanya reaction kwenye titration yako. Volumetric analysis pia help in the preparation of standard solution. Preparation standard solution. Pia volumetric analysis knowledge help in the standardization of acid and bases. Standardization of acid and bases katika kutengeneza standard solution hizo acid and bases. So from there we have the standard volumetric apparatus. Hizi zinatumika kwa matumizi mbalimbali kama kupima, wengine kushikia. Sasa most of them tayari ushasoma kwenye form 1 and you know them, so nitazielezea tu kidogo, nitazielezea kidogo. Apparatus ambazo zinatumika hapo kwenye volumetric analysis. Kwanza kuna burette. Burette hii inatumika katika kupimia acid. Tunaita kupimia acid. Always iwe inaweka acid na hiyo acid iwe inakuwa titrated, unaititrate ile burette pale chini, kama kuna kampira ambako kale pale ukiminya kana release water, ukikaachia. Kwa hiyo that is burette. Pale chini kama kuna koki fulani unafungua. Burette ndo huwa tunaifunga kwenye retort stand, ile ndefu ndo tunaita burette. I know most of you pengine mnaifahamu toka form 1. From there we have pipette. Pipette huwa tunaitumia katika kuvuta base. Tunachukua base, tunainyonya kwa mdomo, unanyonya au kuna pump fulani unazitumia, unanyonya base, unajaza mle kwenye pipette. Kuna pipette zenye volume ya 20 na pipette zenye volume ya 25. Hiyo pia ni moja kati ya kitu ambacho kina confuse watu kwenye experiment, kwa sababu tutaenda kuona huko mbele kwamba volume zina affect sana hizo experiment. Tuna retort stand and clamps, kazi yake kubwa hiyo ni kushika burette. Tuna white tile, white tile maana yake marumaru nyeupe. Kazi yake ni kufanya ni tuone vizuri color change during the reaction. Tuna conical flask, kazi yake ni hiyo conical flask always huwa tunaweka base humo, tunafanya titration, tunaweka base humo, acid tunaweka kwenye burette, kwenye conical flask tunaweka base, then tunaweka na indicator na another kutitrate. Kwa tunavuta base kwa kutumia pipette. Tukishavuta kwa kutumia pipette ndio tunaingiza kwenye conical flask. Then tuna filter funnel ambayo inaweza kutumika hapo. Baadhi ya volumetric zenyewe huwa zinahitaji uwe na filter funnel. Alafu pia kuna reagent bottle, yani chupa ambayo inakuwa na reagent. Kuna watch glass ambayo watch glass unaweza ukaiwekea salt. Hiyo reagent bottle unaweza kukuta imewekea acid kwa vitu mbalimbali, yani katika the whole process of volumetric. Tuna beaker ambayo beaker nayo unaweza ukaitumia tu kuwekea indicator au kuwekea vitu mbalimbali. Tuna measuring cylinder ambayo tunaitumia kupima Measuring cylinder tunatumia kupima volumes. Na volumetric flask ndio ambayo huwa naitumia always kutengenezea solution. So maana yake tukitengeneza solution yetu tuna, yani solution yenyewe tukichukua labda acid tunaweka kwenye volumetric flask, then nakuja tuna add water. Lakini always we are using the principle of NOWA, never add water into acid, never add water into acid. We are using the principle of NOWA. So kwa mfano kama tunafanya dilution ya acid, tunaweka kwanza water kidogo kwenye hiyo volumetric flask, then tuna add acid, kwa sababu never add water into acid, kwa sababu hiyo ni very explosive reaction. Kwa una add water kwanza, una add acid, ndio unakuja unamalizia maji mpaka ifike volume yako. So hizi apparatus kuna kwenye notes hapo kuna matumizi yake, lakini I will not explain them kwa sababu I know most of us we know. Kwenye apparatus hapo juu dropper haijatajwa. Dropper kazi yake ni kuchukulia indicator kwa sababu indicator huwa tunaweka kwenye drops. Ndio tunaweka 2 or 3 drops. Hiyo ndio kazi ya dropper. So let us end up here. In the next session we'll be discussing about the standard solution. Thank you everybody. Subscribe the channel and share the link to your fellow students for more updates in chemistry, O level and A level. Thank you. Nice studies.